Wakazi wa kaunti ya Kilifi haswa wanaoishi katika maeneo ya ama sehemu ambazo hushuhudia nyoka wengi wameshauriwa kutafuta tiba mapema iwapo mmoja ameumwa na mdudu huyo. Hii ni kufuatia kisa cha hivi majuzi ambapo kijana mmoja wa miaka 14 kutoka kijiji cha Palakumi huko Ganze kumaliza saa zaidi ya 7 kabla ya kufikishwa katika hospitali kuu ya rufaa na mafunzo ya Kilifi kwa matibabu, jambo lililosababisha sumu hiyo ya nyoka kumwathiri zaidi. Kulingana na mkuu wa hospitali ya rufaa ya Kilifi Matano Kibwana, kijana huyo aliuawa na ama aliumwa na nyoka katika mwendo wa saa 6 mchana na kufikishwa hospitalini humo saa 1 usiku kabla ya kupokea matibabu mwendo wa saa 2, kinyume inavyosambazwa mtandaoni, huku wakaazi wakishauriwa kufika hospitalini mapema kabla ya kuumwa na nyoka.
Kabeba na gari kaza Ganze la Ganze wakilola shika za kuku gaina Kilifi zahudumiwa.
Nimetoka Ganze ukaandikiwa Kilifi na mtoto wangu amepata hasara kuumwa ni nyoka. Unafika huku Kilifi hukaenda kama kamtibu kitoto kisawasawa. Hata huyu mtoto wangu anaendelea kutibiwa bila shida.
This is a patient who came to us, victim of a snake bite, was bitten by a snake in the field at his home. What had happened is this is a case that happened at around 12 midday. He was taken to a peripheral facility, and at the peripheral facility, they were not able to manage him, so he was referred to us. So the patient arrived at our doors at around 1940.
Maelfu ya familia kutoka kaunti ya Kiambu ambazo